Tuanzie hapa hapa. Umekuwa kukubalika na waandishi wengi, especially waandishi vijana, kwa performance zako ambazo umeonyesha katika mechi ya kufuzu CHAN na kwa performance yako ambayo umeonyesha kwenye safari ya kufuzu kombe la dunia kwenye michezo hii miwili. So far una comment gani kwenye hilo? Lakini pia kwa muda ambao ulipotea kwenye timu ya taifa takriban miaka 6 mpaka 5 na kuendelea, ulikuwa na kitu gani ulikuwa unafanya mpaka sasa hivi umerudi kuwa katika performance? Swali la mwisho, unazungumziaje safari ya Stars kuelekea kwenye kufuzu kombe la dunia na kufuzu CHAN?
Mimi nadhani nianze swali la kwanza. Tusiwafiche, wachezaji wanafarijika sana na naamini kama watu wote wameamua kupigania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafarijika sana mshikamano wenu na kitu ambacho na naamini kinaleta matunda ambayo kila mtu anafurahia.
Shusha chini basi na sisi tunani.
Lakini swali la pili ni
Takriban miaka 5 na kuendelea umepotea kwenye timu ya taifa, lakini kupata nafasi ya kurudi umerudi na moto ule ule kama ulivyoondoka kwenye timu ya taifa.
mimi nadhani hii ni timu ya Watanzania wote. Yawezekana walimu ambao walikuwa hapo kwa kipindi hicho ilikuwa si chaguo lao, lakini si kwa sababu sio bora. Inawezekana kama ni bora, lakini si chaguo lao. Kwa hiyo mimi nasema yaliyopita yamepita. Focus tuangalie timu inaenda wapi na Tanzania inaenda wapi.
Safari ya Stars kufuzu CHAN kombe la dunia.
Mimi nadhani tuendelee kushikamana kwa sababu tumeanza wote, tushikamane, tumalize wote, kwa sababu timu ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu.
Maswali mawili ya mwisho.
Unafurahishwa Juma na kutokupata magoli ya ushindi mechi mbili na alafu twende penalty, na unafikiri nini kifanyike hasa kwa kuzingatia kwamba kweli tunashinda kwa penalty, lakini mwisho wa siku bado kuna ubutu katika safu ya
Huyo alikuwa ni kocha bana.
Mimi nadhani usizungumzie ubutu kwa sababu wachezaji wote ambao wanacheza safu ya ushambuliaji timu zao wanafunga.
ushambuliaji?
Lakini mwalimu mpya naye anahitaji kuingiza aina ya mchezaji na muda ni mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuendelea kusupport. Kuendelea kusupport timu ya kwetu, nchi ya kwetu. Naamini tutafika. Kwa maisha yangu hakujawahi kuwa na mwalimu akuja kunifundisha kufunga. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipaji tu. Na Mungu anambariki yote ambaye anamtaka. Mimi naamini kubariki.
Una baa Juma.